Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa ATCL SACCOS, tuko katika kipindi chetu leo tena kuwajuza kuhusiana na elimu ya kifedha hasa kwenye upande wa marejesho, na pembeni yangu niko na ndugu Pancras Kanchelius. Ndugu yangu, karibu sana.
Asante sana Isaac, asante sana.
Labda Watanzania wangependa kujua ni njia gani ambazo wanaweza kurejesha mikopo yao hasa wale ambao ni members wa ATCL SACCOS.
Asante sana Mr. Isaac. Ni kweli kwamba tuna mikopo kadhaa kwa ajili ya wanachama wetu ambao wanapata huduma za kifedha kutoka ATCL SACCOS, na kwa ajili ya kuwarahisishia tumeweka njia mbalimbali ambazo zinaweza kumfanya aliyekopa aweze kurejesha kiwango cha fedha alichokopa kwenye chama chetu. Kuna njia kadhaa, kwa leo tunaweza kujadili hizi nne. Ya kwanza tunamruhusu mkopaji aweze kurudisha kiwango chake cha fedha kupitia mshahara, kwamba tutakuwa tunakata kwenye mshahara basi anarudisha kiwango alichokopa.
Kwenye mshahara. Okay.
Njia ya pili, anaweza akawa na standing order, akaenda benki. Tuna benki ambazo tunafanya nazo, tuna mikataba, kwa hiyo anaenda benki anaweka standing order na anakuwa anakatwa hicho kiwango ambacho amekiweka kwenye akaunti yake ili kisaidie kurejesha mkopo wake. Na njia yetu ya tatu ambayo tumekuwa nayo, tunatumia cash, kwamba mfanyakazi na mkopaji wetu au mwanachama akishakopa ataweza kuwa anaenda benki ana deposit kiwango ambacho anatakiwa kurejesha kwa mwezi, na moja kwa moja kinaingia kwenye akaunti. Na kwa sababu sasa mifumo yetu inasomana kama ambavyo maelekezo ya serikali yanasema, tunaiona moja kwa moja na inakuwa imepunguza kiwango chake cha mkopo ambacho amechukua kama ambavyo inatakiwa. Njia yetu ya nne, kuna mfanyakazi ambayo anaamini mwanachama angetamani kukopa, ana cash kwa wakati huo, ana mshahara ambao tayari umesha exhaust umefika moja ya tatu na hawezi kuweka standing order, lakini mfanyakazi huyu au mwanachama huyu ana michango yake ndani ya chama na anaendelea kuchangia kila mwezi. Basi anaweza akasema, mimi naomba mchango wangu ambao unachangia kila mwezi, sehemu ya mchango huo itumike kurejesha mkopo, au michango yangu ambayo isha accumulate ndani ya chama, sehemu yake itumike kurejesha mkopo. Kwa hiyo njia zetu ambazo tunazitumia, malengo mahususi ni kuhakikisha mfanyakazi na mwanachama wa ATCL SACCOS amepata unafuu wa kifedha kwa njia tofauti tofauti, anaweza kukopa na kurejesha. Nitaomba kuwakumbusha kidogo wanachama wetu kwamba taratibu za kiserikali za ukopaji kupitia mshahara hazizidi moja ya tatu, lakini kuna wafanyakazi ambao pamoja na kwamba wameshafikia moja yao ya tatu wanaweza kukopa kwa njia nyingine. Ndiyo maana ATCL SACCOS ikafikiria kwamba iwe na njia nyingine za marejesho ili wanachama wake wapate unafuu wa kifedha. Na swali jingine ambalo umeniuliza ambalo napenda pia tutumie fursa hii kuwaelezea wanachama wetu ni kwamba tuna njia nyingi ambazo wanachama wetu wanaweza kujiunga kwenye chama chetu. Njia ya kwanza tunasema mfanyakazi anaweza akaingia kwenye mtandao kupitia simu, akaingia kwenye tovuti ambayo tovuti hiyo itakuwa ni www.atclsaccos.co.tz. Akifika hapo atapata maelezo yote, ataweza kuona namna ya kujisajili, ataweza kuona mikopo yetu tulionayo, ataweza kuona namna ya marejesho, ataweza kuona namna ambavyo tunapanga mipango yetu yote kupitia hiyo tovuti. Lakini mwingine anaweza akapata njia rahisi ambayo haizidi dakika 5 akaamua kudownload application yetu ambayo inapatikana kwenye simu janja. Unaweza ukapitia Apple Store au unaweza ukapitia Android kwa wale ambao kwa wale wa Android.